Ibraah mimi kilichonisikitisha, mama yake kumbe alikuwa ni mgonjwa akafanyiwa operation, lakini Konde Gang wameshindwa kutoa hata shimia. Huo ni unyama. Yes, huo ni unyama. Sijafurahishwa na hicho kitu, na Watanzania wengi wamekerwa sana. Hamwezi kuwa familia. Mama wa mwenzako ni mamako pia. Mimi siwezi kuona mama wa rafiki yangu tunafanya kazi pamoja nisichangie kitu chochote. Yes, na ni msanii wako, achana na usanii. Mko kila siku, manake nyinyi ni marafiki na ni ndugu. Unaweza ukashangaa Harmonize na mavyombo ya habari anatoa msaada sehemu, ku show off kwa watu kwamba natoa msaada. Umeshindwa kumsaidia mdogo wako Ibraah, msanii wako Ibraah, mama yake mzazi, mama wa mwenzako ni mamako, baba mwenzako ni babako, mtoto wa mwenzako ni mtoto wako pia. Ushanielewa vizuri hicho kitu? Na sio mara ya kwanza Harmonize kuwa mnyama. Kuna producer mdogo alitengeneza albamu yake iliyo hit kinoma na iliuza kinoma. Yule dogo ikafikia hatua anafukuzwa na mwenye nyumba, hana pa kukaa. Alishindwa hata kumlipia kodi chumba kimoja tu, hata chumba na sebule. Sababu Lava Lava nafikiri alikuwa na mgomo baridi, sababu toka mwezi wa 10 sio mwaka jana hamuoni kitu chochote anaposti, hamuoni anatoa nyimbo. Yaani ilifika hatua kwamba hataki kujishughulisha na mziki akiwa chini ya nini, ya ile management. Na ndio maana muda mwingi Lava Lava anakaa Mombasa. Na DJ wake alikuwa anajua refresh ya Wasafi, niliona nikiwa hapa home. Anasema Lava Lava yuko Mombasa, hayo maswali kamtafuteni yeye mwenyewe. Na wao watangazaji wa Wasafi wakina Mchaga wakasema hatuoni anapost chochote toka mwaka jana, hatuoni kinachoendelea, ni vipi? Wewe ni DJ wake. Akasema hayo maswali mtafuteni yeye. Kwa hiyo tayari kulikuwa na mgomo baridi.
Tumeona kuna baadhi ya wasanii wanajiondoa kwenye record label. Tumemwona Lava Lava kutoka WCB, inasemekana tayari kashajiondoa, lakini pia tumemwona Ibraah mdogo wako ametoka, anataka kutoka kwa sababu bado hawajaterminate mkataba kwenye record label ya Konde Gang. Una lipi la kuzungumza? Unawaambia kitu gani hao wasanii wadogo zako?
Wameamua kutoka, ni mawazo sahihi, kwa sababu kama unapokuwa sehemu alafu vitu haviendi, you have to move, uende sehemu nyingine. Lava Lava ni msanii mzuri, ana kipaji kizuri, sina shaka naye. Lakini tukaona kwa sababu story kwa watu wengi, minong'ono ya watu wengi ni kwamba ana nyota ya punda. Wasanii wote WCB wana shine kuliko yeye. Yeye ashine. Na pia hata huyo D-Voice na yeye ashine. Ashine kama wengine.
Kama wengine.
Yeah, man, ushanielewa. Kwa hiyo kaona ni kwamba labda anaelekea sehemu nyingine, siwezi kujua hiyo sehemu anayoelekea, lakini Wasafi wamembless. Kwa hiyo mimi namtakia kila laheri Lava Lava anakoelekea. Ahakikishe kwamba, kwa sababu kosa kubwa la Lava Lava alilolifanya mistake kwa Wasafi, kwa sababu Wasafi kila mtu ana meneja wake.
Kila mtu.
Kila msanii ana meneja, Zuchu ana meneja wake, Mbosso alivyokuwa na meneja wake, Rayvanny alikuwa na meneja wake, kila mtu ana meneja wake. Kwa hiyo unapokuwa na management ya kukupush alafu haiko humble, lazima uwe chini. Msanii anahitaji management humble, wanaojua kupush kazi, wenye mawazo chanya wa kukushauri. Sasa wewe manager wa Lava Lava amekuwa Ricardo Momo, Kagage na Diamond. Ricardo Momo yeye yuko kwenye mpira. Ni vitu viwili tofauti.
Mtu wa mpira anaongoza.
Yes, anaongoza tena muziki wapi na wapi. Na ndio huyo Ricardo Momo kawa manager wa Harmonize, na Diamond aliniambia Harmonize anampiga chini Ricardo Momo. Vitu vile Ricardo Momo hajui Kiingereza.
Okay.
Harmonize alikuwa anataka kwenda Nigeria wapi? Manager ndio unatoka kwenda madukani wapi, msanii yuko chumbani. Unaenda kuongea nini kule? Wewe inabidi utangulie jukwani kabla msanii aje, ndio utaenda kucommunicate vipi? Ushanielewa vizuri? Hawa watoto wote wakina Harmonize, wakina Rayvanny wanaongea Kiingereza, wamejifunza English course wakiwa tayari wanaimba muziki. Wakina Diamond wanajifunza English course, lakini wewe manager hutaki kwenda na wakati. Ndio Diamond akaniambia dogo hamtaki sasa hivi. Yaani nani sasa Harmonize? Hamtaki nani? Ricardo Momo. Sababu ya nini? Ya lugha. Mbona sasa hivi wakina Babu Tale wanaongea ongea Kiingereza, si English course?
Kwa hiyo Ricardo Momo alikuwa mgumu kwenda kusoma.
Hataki.
Anaona uzee huu naenda kusoma.
Mshahara sasa Harmonize akampiga chini. Ndio baadaye kama manager nani? Wa Lava Lava.
Lava Lava.
Sasa Lava Lava na yenyewe umeona. Kwa hiyo sasa
Kwa hiyo kusuasua kwa Lava Lava ni Ricardo.
management, yes. Sababu muda wote manager wako anawaza mpira na kipindi chake ni cha mpira. Sasa mambo yako yataendaje?
Kwa nini alimpa Ricardo Momo? Au ndo ndugu ndugu?
Sasa ndio hiyo. Nafikiri kwa hiyo Namtakia kila la heri Lava Lava na kuelekea. Yeah.
Unahisi pale Lava Lava atakuwa ametoa bei gani? Kwa sababu wote waliotoka
Yule nafikiri hajatoa kitu chochote. Kwa sababu Lava Lava nafikiri alikuwa na mgomo baridi, sababu toka mwezi wa 10 sio mwaka jana hamuoni kitu chochote anaposti, hamuoni anatoa nyimbo. Yaani ilifika hatua kwamba hataki kujishughulisha na muziki akiwa chini ya nini? Ya ile management. Na ndio maana muda mwingi Lava Lava anakaa Mombasa. Na DJ wake alikuwa anajua refresh ya Wasafi, niliona nikiwa hapa home. Anasema Lava Lava yuko Mombasa, hayo maswali kamtafuteni yeye mwenyewe. Na wao watangazaji wa Wasafi wakina Mchaga wakasema hatuoni anapost chochote toka mwaka jana, hatuoni kinachoendelea, ni vipi? Wewe ni DJ wake. Akasema hayo maswali mtafuteni yeye. Kwa hiyo tayari kulikuwa na mgomo baridi. Ndio maana akawa yuko busy na muziki chini ya WCB. Kwa hiyo imefika hatua naona wameongea, wamemwachia. Sasa kama wakimbana atoe hela, hela anaitoa wapi Lava Lava? Yeah, man.
Okay. Labda huenda
Huyu yes, yuenda
Lava Lava ameamua kuondoka baada ya kuona Mbosso amejitoa.
kila mtu anajitoa. Ni sawa na timu ya mpira. Anaweza leo Aziz Ki akaona Yanga vitu haviendi akaondoka. Tukaja tukaona Aucho akaondoka. Tukaja tukaona labda Kapombe Simba vitu haviendi, Mohamed Hussein wakatoka. Kwa hiyo ni safi, ni sawa na timu ya mpira tu. Kwa hiyo kuhama mtu anahama, ili mradi tu mkae mezani mnegotiate. Yeah, man.
Na wewe firstborn wa Harmonize Ibra.
Ibra mimi kilichonisikitisha, mama yake kumbe alikuwa ni mgonjwa akafanywa operation, lakini Konde Gang wameshindwa kutoa hata shimia. Huo ni unyama. Yes, huo ni unyama. Sijafurahishwa na hicho kitu, na Watanzania wengi wamekerwa sana. Hamwezi kuwa familia. Mama wa mwenzako ni mamako pia. Mimi siwezi kuona mama wa rafiki yangu tunafanya kazi pamoja nisichangie kitu chochote. Yes, na ni msanii wako, achana na usanii. Mko kila siku, manake nyinyi ni marafiki na ni ndugu. Simaanishi tu mtu wa kuchangia ni msanii wako. Binadamu yoyote yule, hata mshikaji wangu tu sio msanii, lakini mamake nina kitu nachangia.
Okay.
Umeelewa vizuri? Huo ndio utu, sio kwamba eti ni muziki tu. Lakini leo au kesho kuta unaweza ukashangaa Harmonize na mavyombo ya habari anatoa msaada sehemu, ku show off kwa watu kwamba natoa msaada. Umeshindwa kumsaidia mdogo wako Ibra, msanii wako Ibra, mamake mzazi, mama wa mwenzako ni mamako, baba mwenzako ni babako, mtoto wa mwenzako ni mtoto wako pia.
Okay.
Ushanielewa vizuri hicho kitu? Na sio mara ya kwanza Harmonize kuwa mnyama. Kuna producer mdogo alitengeneza albamu yake iliyo hit kinoma na iliuza kinoma. Yule dogo ikafikia hatua anafukuzwa na mwenye nyumba, hana pa kukaa. Alishindwa hata kumlipia kodi chumba kimoja tu, hata chumba na sebule. Dogo akawa analala studio. Mtu ambaye kaproduce albamu yako na ikawa bora Afrika na ukauza.
Na bado anafanya kazi naye.
Alitoka ule dogo, sasa alifanywa interview kwenye vyombo vya habari akasema sitaki na nimeshajitoa, bora niimbe muziki mwenyewe. Na nafikiri na ule dogo anatokea Tanga. Rudi kwenye library utaona hizo interview za ule dogo, kamtafuta huko mtaani wa dogo. Aliumia sana. Album nzima mtu mchana na usiku anarekodi. Na akahakikisha albamu yako inakuwa bora na ukasifika kwamba umetoa albamu bora. Ukachukua na tuzo. Lakini huyo kakosa kodi ya chumba kimoja, chumba na sebule unashindwa kumlipia. Alafu kesho kesho kutwa una show off, unajifanya unaenda kutoa msaada huku, masifa sifa ya kijinga.
Wakati watu ambao upo nao kabisa unashindwa kwa.
Unashindwa kuwasaidia. Ni sawa sawa na mtu ana kampuni, wafanyakazi wako hata mshahara mpaka inafika tarehe 15 wazingatie. Mfanyakazi wako anakuja kukwambia mamangu anaumwa, mtoto wangu anaumwa, naambia sina hela. Kesho unabeba makalblashi unaenda mbele ya vyombo vya habari kutoa msaada, si kwenye kituo cha watoto yatima, wakati wanaokuingizia pesa wazingatie. Na ndio maana unaambiwa family first, familia yako kwanza, kampuni yako, wafanyakazi ndio familia yako, Konde Gang ulionao pale ndio familia yako, WCB ulionao ndio familia yako. Family first. Usije ukapeleka msaada nje wakati kwenye familia yako kuna manuniko, kuna masikitiko, kuna huzuni. Hiyo sadaka yako haikubaliki sehemu yoyote. You get my point?
Watu walikuwa wanasema kwamba aliwahi kumwahidi hadi Angela yule dada ambaye alikuwa kwenye kwamba atamtibia.
Yes, na alisema
Mwisho wa siku hajafanya chochote.
yes. Kwa hiyo ni unafiki, wanapenda masifa sifa, makamera kamera. Na ndio maana mimi unaniona toka nimeumwa 2021 sijawahi kunyanyua simu kwa msanii yoyote naomba msaada mimi, sababu najua ni wanafiki. Atakuja hapa Bahari Beach na makamera kamera, nimemtembelea anko sijui ni na nini makikikiki. Peleka kiki zako huko, sio kwenye ugonjwa wangu.
Taki kabisa.
Sitaki, na ndio maana toka naumwa. Ulishawahi kuona kwenye vyombo vya habari watu nimetangaza naumwa? Si nilijichimbia mwanzo? Najitibia mwenyewe 2021, 2022, 2023, 2024. Nimeanza kutibiwa Moi Muhimbili na serikali mwezi wa 5 2024. Sasa hesabu 2021, 22, 23 mpaka 2024 mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Ndio serikali kaanza kunitibia mwezi wa 6 Moi Muhimbili. Hesabu ni miaka mingapi hiyo?
Miaka kama 4.
Natumia hela yangu. Najilisha mwenyewe, najitibia mwenyewe.
Wasanii wako kuunga mkono kabisa.
Hawajaniunga mkono kwa sababu walikuwa wajui naumwa na sikutaka wajue. Hivi unanielewa na point?
Wewe mwenyewe ukutaka waunge.
Hakuna msanii ambaye naweza nikasema eti hajanisaidia. Sikutaka msanii yote ajue naumwa. Nilikuwa kwa mamangu, sikutaka chombo chochote cha habari kitangaze naumwa.
Sababu
Vyombo vya habari imekuja kujua naumwa nikiwa hapa Bahari Beach.
uko naogopa kwamba watu wakija kutoa msaada watakuja na makamera.
Yes.
Oh.
Nilitumia nguvu yangu niliyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Na kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu na kwa damu ya Yesu Kristo ndio maana afya yangu inaimarika mpaka leo. Mwenyezi Mungu ndio aliyeniumba na anijua utosi mpaka unyayo. Yeye ndio fundi. Yeye ndio anajua kwenye tatizo ni wapi kuliko hata madaktari. Kwa hiyo nikimlilia niguse kwenye tatizo anajua. Unaweza wewe hapa Max, wewe umekuja hapa ni mzima. Lakini unaweza ukawa wewe ni mgonjwa. Mpaka uende hospitali, si ndio? Lakini Mwenyezi Mungu anajua wewe unaumwa wapi, na kwa sababu yeye ndio aliyekuumba.
Okay, lazima ajue kiumbe chake.
Sasa mwili wako ni hekalu la Mwenyezi Mungu, ni madhabahu ya Mwenyezi Mungu, ndio maana akaweka roho inayoishi ndani ya ile hekalu. Kwa hiyo anajua ni wapi kuna tatizo kuliko hata madaktari. Na unaweza ukaenda hospitali kupimwa na madaktari wasione magonjwa mengine, lakini Mwenyezi Mungu ndio kitu cha kwanza, kwa sababu yeye anakujua utosi mpaka unyayo. Yeah.
Kwa maana hiyo sasa Ibraah aliomba mchango wa kusema kwamba anadaiwa, kumbe mama yake mzazi alikuwa anaumwa na ameshindwa kusaidiwa na baba yake.
Yeah, ndio hicho nilichokizungumza. Wasanii, hakuna taifa lenye wasanii wanafiki kama Tanzania.
Eh?
Hakuna taifa lenye wasanii wanafiki kama Tanzania. Wanapenda show off, wanapenda anapokusaidia basi watu wajue wote kwamba amekusaidia. Na ndio maana kuna mama anaitwa Bihindu, kama unamjua vizuri. Rest in peace. Kuna kipindi aliumwa sana, na kipindi hicho yeye akawa mtangazaji wa EFM kama unakumbuka, na kina Dina Marious. Alivyoumwa Wasafi wakawasiliana kwenye vyombo vya habari, eti Diamond anamwambia Babu Tale, nenda kwa Bihindu tujue tatizo gani tumtibie. Bihindu aliwakimbiza. Aliwaambia sihitaji msaada wenu wa masifa sifa mimi.
Hataki msaada.
Yes, mpaka anafariki Bihindu hakuchukua msaada wote kutoka Wasafi. Tena Diamond alituma ujumbe kwenye vyombo vya habari akiwa nje ya nchi kumwagiza Babu Tale aende kwa nani? Kwa Bihindu. Kwa hiyo walitaka kufanya ugonjwa wa Bihindu kama kiki. Akawakimbiza.
Alijua kwamba ni kiki.
Yes, akawakimbiza.
Oh.
Yes. Mpaka Mwenyezi Mungu kamchukua.
Okay. Sawa.